Naam, mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi cha Kurasa Darasa, ambapo ni wasaa pekee kuweza kuzifunua kurasa mbalimbali na kuweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na viongozi, wadau, lakini vile vile maisha kila siku ambayo tunayapitia. Leo hii pamoja nami katika uchambuzi wa kitabu leo hii tunakwenda kumwangalia Sheikh Kaluta Amri Abeid ambaye alizaliwa mwaka 1924 mpaka 1964, ile miaka mitatu tu baada ya uhuru akawa amefariki. Lakini mengi tunaweza kuwa tumeyasikia kuhusu yeye, meya kwanza wa Tanzania hapa Mwafrika. Tunaweza tukayafahamu mengi, lakini naweza nisiwe mzungumzaji sana leo hii. Nipo na mzee wangu, unafahamu kwamba wamekulia zamani na unafahamu vitu vingi sana. Hapa tutapata mambo mengi kuzifunua kurasa na kuelewa kuhusiana na kiongozi huyu. Jina langu mimi ni Njwaba Mwaijibe. Na kama nilivyokuambia, karibu sana na pamoja nami studio nipo naye, tumemtembelea nyumbani kwake na tunatazama mandhari ikiwa inaonyesha kabisa kwamba ni watu wa kujisomea, mwandishi lakini vile vile mwanahistoria, mzee Mohamed Said. Tunashukuru sana kukaribisha hapa nyumbani kuzungumza na wewe.
Asante, karibu.
Asante sana. Tunataka tufahamu tunapomzungumzia Kaluta Amri Abeid ni mtu wa namna gani huyu?
Kaluta Amri Abeid Manyema huyu,
Kigoma.
Ujiji, na yeye bahati mbaya sana amekufa akiwa na umri wa miaka 40 tu, baada ya miaka mitatu baada ya uhuru. Lakini ni mtu ambaye kama Mungu angempa umri angefanya makubwa kwa nchi hii, kwa sababu Kaluta Amri Abeid watu hawasemi, lakini Kaluta Amri Abeid pale Tabora School ile namba ya kwanza alikuwa anapokezana na Julius Nyerere.
Watu walikuwa wanafanya vizuri darasani
Naam. Lakini Kaluta Amri Abeid yeye hakutaka kwenda Makerere. Yeye akaenda Pakistani kwenda kusoma dini. Na yeye alikuwa Kadiani, unajua. Lakini jua hiyo haikumfanya Amri Abeid asiweze kuwa pamoja na wengine, kwa sababu alikuwa mtu wa subra sana
na wengine. Ametajwa kuwa mvumilivu.
sana. Kwa sababu hata mimi nilipokuwa nasoma kitabu, mimi nimekisoma vyote viwili nimekisoma.
Umevisoma.
Kuwa mtu anaweza akamshambulia hadharani, Kaluta Amri Abeid akanyamaza kimya, asijibu.
Hii inatokana na nini labda?
Mafunzo. Kwanza mafunzo na hulka ya mtu, kwa sababu yeye alikuwa kusoma dini, na kama unalingania dini wanakufunza ule ustahamilivu kuwa umsikilize yule ambaye unahojiana naye hoja zake na uweze kuzijibu. Na katika vitu hata katika hali ya kawaida utasikia katika Kiswahili kama nini bwana unakuwa mbishi kama Kadiani bwana, hujasikia hiyo? Kwamba wewe unakuwa mbishi kama Kadiani bwana, kwa sababu wao si kama manake wanabisha tu, ni kuwa wanaweza wakakuchukua wewe katika ubishi mpaka ukachoka.
Mpaka ukaamini kwa yale aliyokuwa
Sasa au kuamini huwezi kuamini, lakini wewe utachoka. Maki hatochoka yeye kukujaribu kuleta kwenye upande wake. Alikuwa Amri Abeid. Alafu kitu kingine Amri Abeid, Mungu alimjalia lugha. Alikuwa anajua Kiingereza vizuri, anajua Kiswahili kizuri na akizungumza Urdu, lugha tatu hizo bila matatizo.
Urdu. Hiyo Urdu ni ikoje?
Urdu nani Pakistani wa Kihindi, huyu Kihindi Urdu.
Alikuwa anazungumza vizuri.
Ndio alikosoma huko Pakistani.
Hata katika lugha ya Kiswahili inaonekana ni miongoni mwa waasisi na washairi.
Yeye katika utunzi mashairi bingwa huyo bwana, katika utunzi mashairi bingwa. Kaluta Amri Abeid kila mtu anamjua.
Kuna mitaa mbalimbali inatajwa, ukifika Mwanza mtaa wa Kaluta, ukifika sehemu hapa na pale. Ni kwa nini anatajwa huyu? Alikuwa
Dar es Salaam mbona hujautaja huko hapa Kaluta?
upo pia hapa Dar es Salaam.
Sema pale umeandika Kaluta tu, kama mtu humjui vizuri huwezi kujua. Wangeandika majina yake yote Kaluta Amri Abeid. Unajua kama Amri Abeid Stadium ya Arusha. Kwa heshima yake.
Ndio huyu anayetajwa kule.
Na nimekumbuka kitu kimoja, alikuwa mtu mwema sana. Mimi nilipata kujuana na mwanae mmoja wa kulea anaitwa Zuberi, miaka mingi sijamuona. Alikuja kufanya kazi bandarini, na mimi kufanya kazi bandarini akanikuta. Akanambia siku moja katika mazungumzo, akanambia, alikuwa kuja mpaka nyumbani kwangu kunitembelea, akisema, Mohamed, mimi ni bahati mbaya tu Kaluta Amri Abeid amefariki.
Mimi alikuwa akinilea nyumbani kwake, na naamini kama huyo hai mimi nisingekatisha masomo, ningesoma mpaka upeo wa maisha yangu.
Ukiwa na maana kumbe pia alikuwa ni mtu wa msaada.
Si ndio nakwambia, kaniambia, nikamwambia mimi sikujua, nikamwambia, kaniambia naam. Mimi nikimjua Zuberi tulivyokuwa wadogo alikuwa hodari sana kucheza mpira. Lakini sikujua kama ni mtoto wa kulewa Mrabedi. Mpaka tulipokuja kukutana ukubwani sasa bandarini. Hii nakwambia ni kama miaka 30 iliyopita. Ndio akaniambia akasema mimi bwana ningesoma sana bwana. Lakini ndo babangu Kaluta Mrabedi ndo Mwenyezi Mungu kamchukua, kwa hiyo siku kwa yeye basi hakuna kunilea, ndio hivyo tena. Ndio leo unaniona nimekuja hapa nafanya kazi ya kibarua kawaida tu bwana.
Sasa historia ambayo imejificha nyuma ya pazia hasa kuhusu yeye huyu, huenda wewe mwanahistoria unaweza kuwa umeng'amua kitu katika kusoma, umeniambia kuna zawadi hii, kuna kitabu hiki ambacho sisi hatukifahamu. Kuna yapi ambayo sisi hatuyafahamu?
Nitakwambia kitu kimoja, Ni kuwa alipokufa Kaluta Mrabedi maneno mengi sana yalisemwa. Mengi sana yalisemwa. Mimi nikimjua mzee mmoja akiitwa Jim Porter. Jim Porter alikuwa Kadiani. Jim Porter alikuwa fundi cherehani gerezani, ndiko nikozaliwa mimi. Na nilimjua vipi Jim Porter? Iko siku mtu kanipeleka kwake, walizungumza afu jina langu likatokea. Akasema huyu babake utamjua, huyu mtoto wa Saidi na alikaa nani Kipata. Akasema mtoto wa Saidi, Saidi Popo. Akasema mlete mwanangu huyu. Akanichukua. Huyu mzee wakati huo alikuwa anafanya kazi breweries. Basi nikaenda kumuona pale, akaniambia Muhammad, wewe ni mwanangu kabisa, baba yako mimi mchezo wetu mmoja tuko watoto wetu, yeye Tewa Saidi, Ali, Abdul Sykes, wote mchezo wetu mmoja. Kwa hiyo mimi nikachukua mapenzi kawa namtembelea. Sasa yeye ndo aliniambia sema alikwenda Ujerumani safari ya kikazi, akapita Misri, akarudi hapa, ndo akaanza kuumwa. Alikuwa mtu mwema, mtu mwema, kiongozi ambaye watu wangeweza kufata mfano wake.
Kuishi na jamii.
Nitakupa mfano mmoja katika kitabu hiki. Bakri kaeleza hilo tatizo, lakini bahati mbaya au bahati nzuri ni kuwa ameweka staha ndani ya bunge la Legico. Washapiga zile kura tatu zile. Nadhani unajua tatizo la kura tatu.
Tu hadithi kidogo.
Tano ilikuwa inasema tano, sisi tunataka kura moja mtu mmoja, kwa sababu kulikuwa na bunge la Uingereza hapa Legico. Lakini bunge la Legico anachagua mwenyewe governor. Abdel Shangale, wewe utakuwa mbunge, utawakilisha Waafrika. Abdel Shangale chifu ya Machame, Wachaga. David Kidama, kwa hiyo chifu wa Sia, wewe utawakilisha watu wako, unachagua. Tano akasema hapana, tunataka sisi tupige kura, kura moja mtu mmoja, tuchague bunge hilo. Na walipeleka mapendekezo ya katiba mwaka 1949. Na baada ya miaka 13 ni Waingereza mtupe sisi nchi yetu. Ili lilokera sana Waingereza, ile ya kupiga kura walistahimilia, ile kuambia tu baada tukishapiga kura ya mtu mmoja mtu kura moja mtu mmoja nyinyi muondoke, ile lilokera sana. Na walivuruga Tanganyika African Association, wale viongozi wote wakaondoa hapa. Hamza Mwapachu akapelekwa Ukerewe na sio kule, Fedasto Kyaruzi akapelekwa Kingolwira tena prison, akatibiwe wafungwa sana tena kidomodomo. Yeye ndo alikuwa president wakati huo wa taa. Alafu akatolewa pale akapelekwa Nzega, kwa sababu alikuwa na secretary wake alikuwa ni Abdu Sykes. Akawa anakuja hapo anaendeleza harakati, akasema hapa Morogoro karibu, wakampeleka Nzega. Ikawa hapa hakuna. Abdu Sykes akabakia peke yake na chupu chupu. Yeye alikuwa market master wa Kariakoo Market. Wakati huo ni kazi kubwa sana. Maka ni kazi kutaka kujua ukubwa wake, ile ni kazi ambayo aliishika Brown Hodges, Mwingereza mzungu.
Baadaye ndo anaishika huyu mwingine.
Kwa hiyo unaweza kujua kama haikuwa kazi ya mchezo.
Kwamba kumhamisha huyu tunaweza tukayumbisha uchumi hapa.
Hapana, kuwa nani baada ya Brian Hodges nani anaweza kuwa market master wa Abdul Sykes? Kwa sababu Sykes alikuwa na kisomo kizuri. Maana Abdul Sykes kama sio kwenda vitani kwa mtu wa Makerere. Na 53 hiyo maana ndio anaanza harakati za kutaka kuuza TANU, yeye tayari alikuwa na barua ya kuingia Princeton University, New Jersey. Kwa hiyo unaona kuwa ni yeye ndo alimleta Earl Seaton kwenye chama kisaidia harakati za TANU. Anyway, haya mengine. Sasa ikawa zile kura tatu wakakubali ipigwe kura, lakini Waingereza wakaweka masharti magumu kuwa kura Mwafrika ampigie mzungu, ampigie Mwesha, ampigie na Mwafrika. Vile vile mpiga kura lazima awe na kisomo cha darasa la 12, alafu akashusha awe na darasa la 10. Vile vile awe na kazi ambayo inafahamika, sio anapanga nyanya zake pale Kariakoo Market kwa Abdul Sykes, huyu hajapiga kura. Hapana. Sasa kwa nini ilikuwa hili jambo liwakera? Kwa sababu TANU walianzisha TANU si watu waliosoma. Nadhani hili hamlijui. TANU, watu waliosoma TANU ni watu wa kawaida sana. Huja siku nyingine tukifungua kitabu hiki ni kwa wakasema hawa Waingereza wanataka kuleta kitu gani hapa?
Tutakuja kufunua hiki kurasa kwa kurasa.
Nyerere naye anakubali hii. Sisi kichama tumekileta katika uhuru wetu, nchi yetu. Leo tuwapiga wazungu, tuwapiga Wahindi, wazungu inahusu nini nchi hii bwana? Hatukusisha tuingie kwenye kura tatu bwana. Lakini swala linakuja, kama huingii kwenye bunge la Mwingereza atakukabidhi vipi nchi yako?
Nchi yako.
Utasema vipi kama mimi watu wananikubali? Nyerere atawaambia vipi watu mimi wananikubali wakati yeye hana kura ya mtu mmoja? Na Waingereza wakaja na chama chao United Tanganyika Party, UTP. Nifupishe historia ndefu. Sasa wakakubaliana TANU Tabora, na kuna kitabu nimeandika hatimaye kiko mbali kuonyesha, kinaitwa Uamuzi wa Busara. Wakenda Tabora, kura tatu, kuzungumza kura tatu, na mkutano ulikuwa moto kidole machoni.
Kwa jicho.
Wenyewe kwa TANU watupu, si kama kuna mtu baki hapo, wenyewe TANU hawaelewani.
Ila wenyewe kwa wenyewe ilikuwa ni pigana kuvutana.
Na walipopiga kura kukubali kuingia kwenye kura tatu, Mtemvu ndio alikuwa katibu mkuu wa chama, katoka kwenye chama.
Zuberi Mtemvu.
Tena Mzee Mtemvu alikuwa jirani yangu, mtu jirani kule Masaki, ananihadithia, anasema mimi siku napata telegram kutoka kwenye Nyerere Tabora, anasema Zuberi Mtemvu Secretary General watangazie Watanganyika kuwa TANU niingia kwenye kura tatu. Kusema kura tatu wewe msaliti. Kusema wewe kwenye kura tatu wewe ni msaliti. Akaanzisha chama chake cha Congress. Si kama ilishia kwenye Congress. Baadhi ya Waislamu wakatoka kwenye chama cha TANU, kundi dogo, wakaanzisha chama chao cha Waislamu, African Muslim Union of Tanganyika, AMNUT. Jambo baya kabisa ambalo hawakutaka wazee wetu. Kwa sasa tunaingia kwenye misingi ya dini. Unaona? Huku kuna Congress, huku kuna AMNUT. Wanamlaumu Nyerere. Lakini lile jambo akaweza watu watano, Nyerere akaweza likafa lile jambo. Watu wakasahau TANU iko ndani ya bunge, wanazungumzia ndani sasa. Na uhuru wa 58 hiyo inaingia 59, wanauona umri uhuru ule unakuja. Lakini kumbe kuna wabunge mle wakiwatazama wale kina Mahmoud Ratansi. Mahmoud Ratansi alikuwa katika wale Wahindi. Maana Nyerere alisema tutawaleta wazungu sisi kwa kadi ya TANU, watatupiga kura, tutapiga kura. Na tutawaleta Wahindi Amir Jamal, Mahmoud Ratansi, tutawapiga kura tiketi ya watasema tiketi ya TANU, tutapa ubunge. Ikawa Waingereza wameshindwa, ile hila yao haikufanikiwa. Lakini ndani ya TANU watu wanatukuta ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani wanatukuta. Akifika kwenye nduga, kwenye bunge pale wakazungumza. Akasema, nini bwana? Hapa kuna watu sasa. Humu Bakri hakuwataja majina, mimi nimewataja majina yao. Wale wabunge wa Afrika ndani. Ndani.
Kwa kadi ya TANU wanampinga president wao. Nini waondoke hawa Wahindi wazungu waondoke bwana katika bunge ile. Inawahusu nini wao? Nyerere alihamaki, alihamaki, mwisho wa kuhamaki. Kwa sababu yeye aliamini ile jambo lilishapita. Kwa sababu gani kahamaki? Yeye anaiambia dunia hii nchi ni multiracial society, watu wote wana haki zao katika nchi hii. Wanakuja watu ndani ya chama chake ambao wameingia mle bungeni kwa kadi ya TANU, wanampinga rais wao pale mbele ya hadhara. Akazungumza kwa hamaki sana. Unajua Nyerere si mtu, Nyerere anaweza kumpuza mtu mpuuzi, lakini akasema hawa si wapuuzi, hawa watakutuletea matatizo sisi. Kwa sababu hata wale watu ambao walikuwa wanawasapoti, kwa sababu hawa akina Ratansi, akina Amir Jamal na kusini walikuja Wahindi, Tanga walikuja. Hawa watu si kama walikuja TANU mikono mitupu bwana, hawa walete resources za watu, walikuja kutukipa chama nguvu, resources ya akili na pesa vile vile. Si kama mwalimu anasema mimi nakwenda Yuno, mimi nimekutana na Amri Jamali njiani tu. Kaambia Nyerere, mimi nakutafuta wiki mzima sijui nitakupata wapi. Kaingiza mkono mfukoni, kampa burungutu la pesa, sema hizi zisaidie safari. Watu kama hawa bwana. Sasa na ukiwapata Wahindi wafanya biashara, TANU itakuwa na nguvu. Lakini akina Zuberi Mtema anasema tutaki bwana, waondoke hawa bwana kwenye bunge letu bwana.
Hapana.
Wanafuata nini humu ndani? Nchi yao bwana.
Sasa Sheikh Amri Abeid karata yake ikawaje hapa
Amri Abeid bwana, kuna chapter nzima hapa bwana zungumza. Oh, kama unakipata hiki bwana, ingia page ya 172 umsikize Amri Abeid. Kwanza nasema yeye akasema mimi nitachangia mchana. Nitachangia asubuhi, wakasikiliza, akishamuona Nyerere amehamaki.
bungeni?
Wamekwenda chakula cha mchana, akasema mimi nitachangia, wakirudi nitachangia. Amri Abeid kwanza mshairi. Lugha ya Kiswahili lugha yake.
Maneno matamu
Lugha ya Kiingereza ndio chakula chake.
inatoka kwenye ulimi,
Na bunge watu wale wanasema Kiingereza.
ikawaje?
Walistarehe.
Aha.
Walistarehe. Mimi nasikitika kuwa Bakri hakwenda kwenye Hansard. Akatoa ile yote akaweka kama chapter moja. Baba yake siku ile alisema kitu gani?
Ila nukuu chache unazo.
Kasema hii nchi bwana ya watu wote. Hatuwezi kufanya ubaguzi sisi tukabaguana hapa kwa rangi zetu bwana. Alafu kufikiria na huyu unazungumza na shekhe, unazungumza kuwa watu wote Mwenyezi Mungu amewaumba sawa sawa. Watu wote amewaumba sawa sawa. Awe mwanamke awe mwanamume, wote sawa sawa. Mbele ya Allah wote wako sawa sawa. Basi Amri Abeid anasema make alipomaliza mchango wake watu wampa standing ovation. Aliwamaliza wale jamaa wale, wakaonekana watu bwana wanaishi nchi gani? Kwa sababu leo hata kama sisi tunachukua pesa Ujerumani Mashariki wanatupenyezea pesa kutusaidia, si wazungu wale.
Ndio
Sasa leo ndugu zangu wananyanyasa hapa. India ile ikiunga mkono harakati, maana ndio watu wa kwanza kupata uhuru. Leo nasikia ndugu zao wanafukuzwa, watatuzama jicho zuri. Kaluta Amri Abeid huyo bwana.
tukamzungumzia kama meya, kiongozi, lakini vile vile waziri wa sheria, waziri wa maendeleo ya jamii kipindi kile. Huyu alikuwa ni mtu wa namna gani katika mpaka tunazipata kumbukumbu hizi?
Kwanza ngoja nikwambie, kwanza kama meya Kariakoo, watu unajua kwenye neema yote kunakuwa na hasad. Sema nini bwana Amri Abeid, bwana Amri Abeid huyu kadiani bwana, atakuwa vipi bwana diwani wetu bwana. Kuna bwana mmoja mimi nikimjua vizuri sana, mzee wangu Shaban Gonga. Shaban Gonga ni katika wanachama mwanzo wa TANU. Shaban Gonga yeye alikuwa ni mshairi. Akasema ukadiani wake unahusiana nini bwana na kuwa diwani bwana? Huyu mtu barabara bwana, atatuwakilisha vizuri sisi bwana. Kwa ile kafa akamchagua akawa diwani, akachaguliwa akawa meya. Na yeye ndo alimkabidhi Mwakilishi wa Malkia Prince Phillips, ufunguo wa Dar es Salaam, ufunguo wa Dar es Salaam kwa wewe bwana ni raia huru wa mji huu. Yeye Kaluta Mrabedi 61 siku ya uhuru, na ndio siku walizindua ile saa pale ya Clock Tower pale. Meya Kaluta Mrabedi yeye ndio meya wa kwanza Mwafrika.
Mwafrika. Na kumbukizi yake mpaka leo ipo, watu wanamtaja.
Ukienda pale ukienda pale nani Karimjee Hall utakuta pale, si ndio ofisi ya meya ilipo pale. Ofisi ya meya pale sijui kama imehama, ilikuwa karibu, sina hakika. Karimjee Hall pale ndio ilikuwa ofisi ya meya pale. Maana Karimjee mwenyewe alikuwa meya na ndio alijenga lile jengo akawapa serikali walitumia kwa maslahi ya umma. Ndio ilikuwa bunge pale, ilikuwa ofisi ya meya ilikuwa pale. Utakuta ofisi yake meya wa kwanza juu, utaona picha yake juu pale. Na Karimjee walikuwa watu tajiri sana sana, kufuru. Walijenga mpaka shule na nini Tanga kule kwenye Mkonge, maana walikuwa kwenye biashara Mkonge, walikuwa na biashara nyingi mpaka magari. Ni familia kubwa sana hapa.
Tulikuja kumuona kama waziri pia.
Sasa wote watu wasema watu warudi kwao. Hii itakuwa nchi gani bwana?
Kwa hata lile jambo la kutokuwafukuza wale waliokuwepo, mchango wake ulikuwa pia.
Mkubwa nakwambia. Baada ya pale, baada ya kuzungumza Kaluta Mrabedi, maana Kaluta Mrabedi kazungumza kama mwanadini, alafu kazungumza kama mwanasiasa, kuwa tunataka kupeleka hii nchi wapi? Hawa ndugu zetu sisi. Maana kwa mfano Ratansi yeye alikuwa katika ile timu iliyomtetea Nyerere kwenye kesi yake ile ya aliwaambia, aliwaita mwalimu aliwaita Waingereza wanywaji damu, wakamshtaki mahakamani. Hizi historia wakati mwingine ukisoma zinafurahisha sana.
Sasa labda ambacho nilitaka mtazamaji pia ambao anatufuatilia, tupate funzo gani kwa viongozi kama hawa tunapopata nafasi ya kuweza kuzishika kurasa mbalimbali na kusoma kuhusiana na viongozi kama Kaluta Mrebe Mrabedi.
Kaluta Mrabedi.
Tupate funzo gani hasa?
Kwanza kabisa ni kuwa inapendeza sana kwa kiongozi kutazama maslahi ya nchi kuliko maslahi yake binafsi. Na akatazama dunia inakwenda vipi. Wako Wahindi wanasema Kiswahili na accent ya Kihindi, na wapo wanasema Kiswahili kama tunavyosema sisi. Vipi mtu kama huyo utamwambia aondoke hapa? Aende wapi? Aende wapi?
Alikuwa mshairi mzuri pia na nasikia mchango wake katika kukuza lugha.
Sana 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 sana. Yeye Abdulbari Diwani, hao ndio walikuwa miamba bwana wa Kiswahili hapa. Hao ndio walikuwa miamba wa Kiswahili. Huyu Shaban Gonga ambaye nimemtaja hapa, alikuwa mshairi mkubwa sana. Na nadhani ana kitabu huyu na Oxford, nadhani make mpaka mwisho wa maisha yake. Mimi nilikuwa namuona pale, alikuwa anakaa mtaa Nyamwezi karibu na msikiti wa Makonde pale. Ukimkuta alikuwa mashine yake ya unga pale, anashaga unga, ndio alikuwa anafanya biashara yake. Ukimkuta wakati wote yeye anasoma mashairi au anaandika.
Kwa hiyo ili kuwaenzi viongozi kama hawa ni kupitia kusoma na kufahamu walikuwa wanaishi namna gani, uungwana wao na namna gani walikuwa wanaweza walikuwa wanajenga hoja.
Na kusoma kama vitabu wameandikiwa, tuvisome, na kama hivi tunamweleza leo. Ingawa bahati mbaya Kaluta Mrabedi hakuishi muda mrefu, miaka 40 ni midogo sana.
Kwa kipindi kile walikuwa wakitajwa vijana, kwa kipindi kile walikuwa vijana kweli.
Walikuwa vijana. Maana hao wote wameanza siasa katika miaka katikati 25, 26. Karibu sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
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 Ulikuwa ukisikiza tu labda majina yao, unasikia uwanja ule wa Arusha, unashindwa kuelewa mitaa mbalimbali imetajwa majina yao na hatufahamu wametokea wapi.
Arusha, Mrabedi.
Naamini kwamba kupitia kipindi hiki utakuwa umejifunza mambo mengi, lakini nikuhakikishie kwamba tutaendelea kufunua kurasa zingine hapa na pale kuweza kujifunza mambo mengi zaidi. Asante sana mzee Mohamed Said ambao kimsingi tulikuwepo na hapa. Jina langu mimi ni Njwaba Mwaijibe, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mpaka kwa mara nyingine. Asante. Salia hapo TBC kwenye ukweli na uhakika.